Nadhani tuende sehemu ambayo pengine tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana kujua.
Mm.
Unajua ukiona hizi messages ambazo wadau wanaziandika kuna maswali mengi, na swali kubwa sana ni kwa nini umevunja mkataba, si ndio?
Mm.
Kwa nini umevunja mkataba?
Ndio.
Kwa nini hukai mezani na Yanga, si ndio?
Mm.
Kwa nini hukai mezani na Yanga?
Mm.
Na hili ni swali ambalo linatupwa, watu wanajiuliza, Watanzania wanajiuliza kupitia wenyewe wakikaa kwenye vijiwe vyao, maskani zao, maofisini.
Mm.
Yaani ni maswali ambayo yanakuja sisi kila siku. Kwa nini umevunja mkataba?
Kabisa. Mm. Hata huku kwenye simu maswali mengi ni hayo.
Si ndio? Kwa nini umevunja mkataba?
Mm.
Kwa nini hukai na Yanga?
Ndio.
Unaelewa hayo maswali Fei, na naamini wewe uko kwenye mitandao, najua unakutana na maswali mengi sana, na pengine hii ingekuwa nafasi nzuri ya kuweza kufafanua kwamba juu juu tunasikia akavunja mkataba kwa sababu hizi. Leo tunaweza tukapata sababu halisi za kwa nini uliamua kukatisha mkataba.
Kwanza mimi nawapa pole sana mashabiki kwa sababu hawajui kilichokopo nyuma yao.
Ongeza sauti hapa sasa.
Mm.
Mashabiki wa Yanga mimi nawapenda, si umenifahamu eh?
Ndio.
Na nimechezea timu yao kwa jasho, kujituma vyote, lakini hawajui kilichonitoa Yanga. Na ndio maana mimi sikutaka kuongea kwa sababu nilikuwa najua hawajui kinachoendelea, kwa sababu wameaminishwa sivyo.
Haya, wanataka kujua, wako hapa
Mm.
Mimi nimeondoka Yanga kwa sababu ya manyanyaso.
manyanyaso.
Toka Yanga kwa sababu ya manyanyaso, na imefikia hatua yani hata kama wewe kuna manyanyaso ambayo ukipitia inakuwa inafika hatua mwisho unasema bora niondoke tu niwape stake yao, mimi nikatafute au nipumzike kwanza, alafu nijue nafanyaje. Mimi niliambiwa kwanza nauza mechi.
Uliambiwa?
Nauza mechi na baadhi ya viongozi, sio viongozi wote. Baadhi ya viongozi wameniambia nauza mechi, kama huwezi kucheza mpira rudi kwenu Pemba huko. Si umenifahamu?
Ngoja.
Matusi yakawa mengi, lakini nikaendelea kuvumilia, lakini yote haya ikawa haitoshi.
Hii ilianza lini?
Imeanza muda nauza mechi.
Hii unaambiwa unauza mechi.
Si umenifahamu? Viongozi wanasema, baadhi ya viongozi wanasema Fei anauza mechi kama hizo.
Unafuatwa baadhi ya viongozi. Na huwezi kuwataja hapa.
Siwezi kuwataja.
Lakini unawajua.
Na wajua vizuri na nishakutana nao na nishawaambia kama bana mmeniambia 1 2 3.
Kwa nini walikuwa wanakuambia unauza mechi?
Siwezi kujua.
Walikuwa wanasema pembeni au walikuwa wanakufuata wewe mwenyewe kukuambia kwamba unauza mechi?
Hawanifuati mimi.
Mm.
Walikuwa wanaongea na ni mtu ndani ya ile kamati yao au ndani ya uongozi wao alikuwa ananipa yale maneno ananiambia, lakini mimi nikaona acha nivumilie. Lakini kimpigia simu mtu ambaye aliyosema anipokelee simu,
Hapokei simu.
apokee simu zangu, nikimtumia SMS harudishi SMS.
Na ni kiongozi mwandamizi katika club ambaye ana umuhimu,
Kiongozi katika klabu mwandamizi na ana umuhimu mkubwa
anasema unauza mechi.
anasema nauza mechi, kama huwezi kucheza rudi kwenu Pemba huko. Matusi yamekuwa mengi. Isitoshe mamangu anakuja, wanamdhalilisha pale, anakuja yani kifupi ndio hivyo, wanamtolea maneno ya kashfa, matusi yamekuwa mengi.
Wanamdhalilishaje mama?
Mamangu mimi, unajua mama akazungumza kitendo cha ile video ya kuchukua sijui ugali na sukari, kazungumza kwa uchungu. Si umenifahamu? Na ugali na sukari mimi sijala leo kwa uongozi huu, hapana. Nimekula uongozi ambao uliopita.
Mlipokuwa mambo yalikuwa magumu.
Alipokuwa mambo kabla mkataba mpya, mambo yalivyokuwa magumu, mama akaniambia Fei, vumilia.
Kabla mkataba mpya. Mm.
Mimi mshahara miezi mitatu, miezi minne nilikuwa sipati. Na
Ngoja sasa.
Mm.
ningetaka kuvunja mkataba, nikivunja tangu kipindi hicho.
Mara ile ya kwanza ile.
Mara hiyo ya mwanzo ambayo mimi sipati mshahara kwa wakati.
Mama akawa anakwambiaje?
Mama akaniambia vumilia mwanangu, kama riziki yako utapata. Sasa hivi timu unajua hali yake. Si umenifahamu? Sitaamini. Lakini leo hii anakuja watu wanamtukana bi mkubwa.
Watu walikuwa wakimtukana bi mkubwa au kumsema vibaya bi mkubwa ni watu ambao wewe ulikuwa unawasikia.
Nawasikia na nimeona klipu zao, wanakaa na wanachama, wanakaa na wananchi, wanamtukana bi mkubwa. Hivi ingekuwa mama yako wewe ungejisikiaje?
Hili la kumtukana bi mkubwa ni lilianza mwanzo kabla ya mgogoro kuanza ama ni katika nyakati hizi za mgogoro? Kwa sababu ningetamani sana kujua
Mama walimtukana kabla mgogoro, alikuwa wanamtusi.
hata kabla ya mgogoro.
Lakini
Kwa sababu gani?
Ambayo sababu ilikuwa ni ipi? Kwa sababu kwenye ile issue ya
Yaani
mimi nimeenda kushtaki kwa wazee wangu baada ya kupitia manyanyaso katika klabu.
kwanza kwenye manyanyaso. Okay.
Nimeshtaki kwa wazee wangu, wazee wangu wakaniambia vumilia.
Ngoja, haya manyanyaso ya ule mkataba wa kwanza.
Mkataba huu sio ule mkataba ushaisha.
Ule ulishakuisha. Kule ulipitia tabu.
Huu ule nilipitia tabu.
Na mama alikwambia vumilia.
Mvumilia.
Mkaja ukaingia kwenye mkataba wa pili.
Mkataba mpya
Mkataba wa kwanza ulikuwa unasema kuna wakati unakwenda miezi mingapi haulipwi mshahara.
4, 5 silipi mshahara. Lakini nilikuwa na mama ananiambia vumilia, sometimes pesa yake anatoa yeye ananipa mwanangu kula, lakini ipambanie kwa sababu mamangu mimi anaipenda sana Yanga.
Mama shabiki wa Yanga.
Mkubwa sana.
Do.
Engineer Hersi alisema kuna mambo matatu, nikumbusheni yale. Alikuwa anasema kwamba wanaweza wakakaa mezani, kama kuna timu inakutaka mnafanya transfer la kwanza,
Kama kuna wakaweza kufanya transfer. Kama kuna anataka kuangalia mkataba, kuna kitu anataka kuongezewa na nini, maslahi yake na nini, wako tayari.
mkae mnakaa chini.
Yes.
La tatu lilikuwa ni nini? Lakini kimsingi alipozungumza rais wa au urudi umalize mkataba.
Arudi amalizie mkataba, yes.
Asante mzuri kwa unatukumbusha. Mambo matatu rais wa Yanga aliyataja tulipozungumza naye. Alisema kwanza alikusifia by the way.
Kwamba ana nidhamu kabisa.
Alisema una nidhamu, huna tatizo na wanakupenda.
Na watu wanaonijua wanajua kama Fei ni nidhamu kweli, kwa sababu mimi nafurahi na kila mtu, nacheka na kila mtu, na sina matatizo na mtu yoyote yule.
Alitajia hayo mambo matatu kwamba kama kuna klabu inamtaka Fei kwa sababu yuko kwenye mkataba wetu, ije tuzungumze. La pili,
Transfer.
arudi
Kama kuna arudi aje kwenye mkataba, aendelee na mkataba mpaka Mei.
Mei mwakani.
Au kama kuna timu inamtaka, waje wakae mezani waweze kufanya transfer.
Mbona mlango tunauona uko wazi Fei? Tatizo ni nini?
Katika hayo matatu.
Mimi hamna timu yoyote ambayo inanitaka.
Okay.
Si umenifahamu?
Kwa hiyo la kwanza hilo tunaliondoa, hamna timu.
Hamna timu inanitaka, na ndio maana nikakaa naye nikamuomba, naomba nikulipe hichi ambacho nilichokuwa nacho, hata kama umenipa kwa mafungu, mimi nimekupa chote. Niondoke zangu. Si umeelewa?
Okay, kwa hiyo timu haipo.
Hamna timu yoyote.
Kwa hiyo cha pili ni kwamba cha kukaa mezani
Nimekaa naye mezani, sio kama sijakaa naye mezani. Mezani nimekaa naye tena mara mbili.
kwa maana ya kwamba urudi wao wewe hutaki.
Siwezi, sasa utalazimishana kati mimi ndoa yangu haitaki.
Cha tatu
Cha tatu si ndo kama hivyo, amalizie mkataba.
umalizie mkataba,
Ndo naununua mkataba.
Maanake hiyo ama maslahi yaongezewe kama kuna
Ndo kurudi kwenyewe huko.
Mimi ndo nimekaa na familia yangu, tumeona tukupe hii pesa kwa sababu mkataba ndo siwezi kumalizia.
ilikuwa ni maslahi ama kubaki.
kwa sababu kwenye mkataba hicho kipengele kinaruhusu.
Kinaruhusu. Nimekaa na watu wamenisomea mkataba wangu na kipengele kile kipo. Tukaona bora tu ili kwa usalama tu. Hata kama klabu tunaipenda. Niwape kilichokuwa chao katika mkataba, mimi niondoke. Lakini mimi naona ugumu, mimi sina ugumu kwa sababu kama kukaa nao nimekaa nao. Angalau ungekuwa sijakaa nao kidogo mngelaumu mimi, lakini mimi nimekaa nao. Na nimewaeleza. Nimekuombeni kwamba bwana mimi nilichokuwa nacho hichi kidogo tumechanga na familia. Shikeni niondoke zangu.
Sasa
Ikitokea umekwenda kasi, kwa sababu mimi najua binadamu anapofanya mambo anatakiwa ayatazamie matokeo yote, si ndio? Kuna kushinda na kushindwa. Ikitokea umeshindwa kasi, hivi akishindwa kasi maana yake ni nini? Anatakiwa abaki Yanga,
Hapana, manake hatakuwa sehemu yoyote, manake atakuwa ni hana timu. Si ndio manake atakuwa hana timu. Yupo, manake hawezi kuruhusiwa kucheza sehemu nyingine ama anaweza kwenda kucheza sehemu nyingine.
Kwa position ya Yanga wanasema bado Feitoto ni mchezaji wao, na ndio maana kwa mujibu wa Rais Hersi tulivyozungumza naye ni kwamba hata mshahara wamekuwa wakiendelea kukulipa, ingawa siku za hivi karibuni wamepata changamoto ya account ambapo wakituma pesa haingii kwenye account yako, kwa mujibu wa maelezo ya Rais.
mchezaji wa Yanga.
Ambalo hilo nadhani pia itabidi utupe ufafanuzi kwamba ulibadilisha account ama nini kilitokea kwenye account yako kiasi kwamba huwezi kupokea mshahara kutoka Yanga.
Mimi siwezi kula dhulma.
Huwezi kula.
Dhulma kwa sababu siwezi kuchukua mshahara ambao siupambanii.
Kwa hiyo ulipoanza tu mgogoro,
Haufanyi kazi.
Haufanyika, siwezi kuchukua. Nilivyofundishwa nyumbani, kwa dini ya nyumbani, tupo hivyo kwamba usichukue kitu ambacho hujakifanyia kazi.
Nilikusikia mwanzo umesema huna shida, huna tatizo lolote na Yanga.
Kabisa.
Kwa sababu tangu mwanzo roho yako ni Yanga.
Yanga.
Wewe ni mtu ambaye uko unaitazama Yanga, ni mtu ambaye unataka kuchezea Yanga.
Yanga. Na ndio mpaka imenifikisha hapa ni Yanga.
Ni Yanga. Na sasa kuna swali kutoka kwa anaitwa Mwanjex, anasema kwa mfano rais akiwa hayupo, sio yeye. Utakuwepo, utarudi Yanga.
Sasa hivi narudi.
hebu rudia.
Sasa hivi narudi. Yaani rais kama hayupo katika timu, mimi sasa hivi narudi.
Rais asipokuwepo yeye.
Kwa huna shida na Yanga.
Sina shida na Yanga, sina shida na wao. Mashabiki wangu wameaminishwa kwamba mimi mbaya. Lakini mimi sina tatizo na Yanga, sina tatizo na mashabiki wa Yanga. Najua mashabiki wangu wananipenda sana. Na mimi nawapenda sana. Sina tatizo, lakini Akiondoka rais katika klabu, mimi sasa hivi nafunga mguu wangu hapa naenda zangu.
Huna tatizo na Ghalib?
Sina eh?
Ghalib?
Halibu kaniuzi kwa sababu mimi nampigiaje simu? Hanipokelei.
Sasa Ghalib akiwa
Aliniuzi kwa sababu mimi nilikuwa nampigia simu anipokelei.
Lakini yeye sio
Lakini sio issue.
Sio issue hii. Mimi nilikuwa nataka nimuelezee matatizo yangu ambayo nilikuwa nayo katika klabu. Simenifahamu? Lakini sasa mimi nimekutafuta wewe kama utafute suluhisho, pia unanidharau. Sasa nini?
Sasa ndo nasema swali ni kwamba akiondoka Hersi,
Hersi kama rais wa Yanga.
rais, yeah.
lakini Ghalib yupo kama sehemu ya
Narudi sasa hivi.
Mdhamini.
wadhamini. No problem.
Narudi.
Tunarudi, sio muda mrefu. Hii ni
Unajua Yanga ni taasisi kubwa sana.
Ndio.
Yanga ni timu kubwa sana. Alafu mimi mwenyewe kidogo nina mapenzi nayo. Sina ugomvi na Yanga mimi. Sina ugomvi na wanachama. Wanaaminishwa kwamba mimi ni mbaya. Lakini mimi sina ugomvi nao. Na nawapenda kama wanavyonipenda. Simenifahamu? Na mimi tatizo langu kubwa na rais wa timu. Na ndio maana wakati nakaa naye chini nikamweleza na nikamwambia naomba hata kama kanikosea, naomba tukae tumalize, kila mmoja afanye mambo yake.
Alikiri
Alikiri na akasema nisamee kama nilipokukosea, nisamee.
na akaomba yaishe.
Mimi nikamwambia sawa, mimi nimekusamea, lakini naomba, mimi naomba niache nikatafute maisha yangu.
Kwa hiyo hukumsamehe.
Mimi nimsamehe. Unajua hakuna kauli yangu ya mwanzo nilizungumza kwamba nacheza timu kwa moyo. Mimi timu nacheza kwa moyo.
Sasa moyo sasa umeshatoka.
Nafsi yangu mimi haitaki tena.
Moyo haupo tena pale.
Kwani Siza, wewe mwanasheria ingawa una practice hela zenyewe upate kwenye masuala ya sheria.
Lazima unipige mpumbavu.
Simba mkashindwana.
Na Simba tukashindwana, nikarudi zangu Bondeni Hotel. Lakini pale pale kuna striker wa zamani alikuwa anaitwa nani huyu? Chinga. Chinga huyu anaitwa Chinga. Mohamed Hussein alikuwa anatushughulikia pale TFF, wamempa bwana tushughulikie kwa sababu ya mashindano yale.
Mohamed Hussein. Hivi Mkazuzu?
Naam.
Mohamed Hussein kuna mkubwa na mdogo
Mohamed Hussein yule wa Yanga.
Si wa Yanga ni yule yule Mohamed Hussein Machinga.
Yule yule.
Yule yule unamjua wewe.
wa zamani,
Machinga.
Wa zamani.
si ndio? Kuna Mohamed Hussein mwingine, maana siku hizi unakuta baba na mtoto yupo.
Machinga striker.
Asa wewe Mohamed Hussein usio kumzungumzia wa Simba au Shabalala.
Yule jina tu.
Huyo ni jina tu, jina yanafanana.
Huyu anamzungumzia Machinga.
Machinga akawa anatushughulikia pale Bondeni Hotel.
Machinga yule.
Sasa Machinga baada ya kusikia mimi Simba amekuja, Machinga akanikimbiza. Akanitoa pale, akanipeleka kwa sababu mimi Dar es Salaam nilikuwa mgeni.
Ndio.
Akanitoa akanipeleka sijui wapi, siwezi kupajua. Nikamwambia unanipeleka wapi? Akaniambia twende. Kufika kule akanipiga chips yai nikatulia kwanza. Akanipiga chips yai nikakaa. Piga piga na story, piga piga na story we, masaa naenda. Kaja kanirudisha saa 7 usiku.
Usiku.
Akawapigia kipindi kile kiongozi wa Yanga ni Mnyika.
Nyika.
Hussein Mnyika. Akanipigia simu mimi, akawapigia simu akamwambia oya, huyu mtoto mtamkosa kwa sababu Simba washakuja.
Wanamuinda.
Washaanza kumvizia.
Simenifahamu eh?
Mohamed Hussein anamwambia viongozi Yanga, viongozi kule.
Anawaambia Yanga, viongozi wa Yanga. Mimi nikarudishwa bondeni pale hoteli. Mimi nikapumzika hivi asubuhi mimi nakuta gari imepaki nje, viongozi wa Simba wanakuja, walikuwa washakuja. Kwa hiyo mimi walikuwa wamewatuma watu. Kwa hiyo mimi nashuka hivi nimepigwa simu na viongozi wa JKU, bwana njoo zako polisi Chang'ombe. Nikauliza kuna nini? Akaniambia wewe njoo. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi natoka hivi nakutana na Alpha D. Wakanipakia pale, wakaniuliza sasa unaenda wapi? Siwajui watu, kama kutekwa ningekuwa nishatekwa mimi.
Uko peke yako?
Siwajui. Niko peke yangu.
Wachezaji wengine wa JKU wako wapi?
Walikuwa ndani kwa sababu tulikuwa tushamaliza, tulikuwa tunasubiri mshindi wa tatu.
Wachezaji wa JKU wote mlikuwa mnakaa Bondeni Hotel, Magomeni pale.
Bondeni sote Magomeni pale.
Kwa hiyo wewe ukapata simu ya kwenda kule Chang'ombe.
Bondeni polisi Chang'ombe.
Unashuka unaambiwa unaenda wapi?
Nashuka nakutana na Alpha D nje. Naomba bwana sasa unaenda wapi tukupeleke? Mimi nikamwambia bwana mimi naenda zangu polisi Chang'ombe. Akaniuliza kwema huko? Nikamwambia kwema, kwa sababu viongozi wangu wa JKU wameniita, kwa hiyo acha nende. Akaniambia sisi tumetumwa, lakini acha tukupeleke huko alafu twende huko tulipotumwa. Mimi jamaa siwajui. Mimi nimepanda tu ndani ya gari. Kunipeleka polisi Chang'ombe kule nakutana na wanakutana njiani, wanakutana na Mnyika wa
Wa Yanga.
Wa Yanga.
Yanga. Wanakutana naye njiani, anashuka anarudi zake hivi, sasa tunaenda hivi. Wakaitia aya, kuna viongozi wa Yanga. Mimi Mnyika nilikuwa simjui. Kuna viongozi wa Yanga, ikabidi hapa ushuke hapa hapa. Mimi nikashuka pale, nikapiga simu nikamwambia bwana hapo si, nikafahamishwa nikamwambia ushafika polisi Chang'ombe, pinda kulia, nikapinda kulia nikakuta viongozi kama pale.
Wamekaa kama kwenye baa fulani hivi. Wamekaa hivi na viongozi wa Yanga.
Ha?
Kufika pale wakaniambia, hem, tuambie ukweli. Tunasikia tumesaini Singida. Nikamwambia Singida kweli nishachukua mpunga na nimesaini mkataba wa awali.
Na Singida kwa ulichukua mpunga ngapi?
Nimechukua kama milioni 18.
18. Na una miaka 18.
Miaka 18.
2018.
2018.
2018. Lakini sasa Singida tujadiliana milioni 18 unajua. Milioni 25. Kwa hiyo mimi nilikuwa ule mkataba nikihamia rasmi wananimalizia mzigo
Ile sita iliyobaki.
Wako
Iliyobaki.
Ishirini na ngapi?
Ilikuwa 25.
25 jumla.
25, kwa bado saba, bado saba.
7 wananimalizia mzigo uliobaki.